Naam, ni Ijumaa tulivu, Ijumaa siku njema zaidi kwa Waislamu kujiandaa na siku yao kukaribisha mwezi ambao wa kuchinja kama wengine wanavyosema, lakini hata Wakristo pia wanaitambua huu mwezi kwa kiongozi mkubwa sana wa dini, Nabii Ibrahim, baba wa imani, wanamuita Abraham, kwa kuukaribisha sadaka hii ya kuchinja baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia amtoe mwanae, baadaye akambadilishia maamuzi amchinje kondoo. Kwa hiyo hii kote kote ina faida katika mwezi ambao unaofuata. Nimekutana na mzee George siku ya leo kazini hapa kwake, tumemfuata ofisini kujadili michezo ambayo yametrendi kwa kipindi hichi. Mzee George, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, habari ya kazi, habari ya shughuli, habari ya Zanzibar.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo na tumerudi. Sijui wewe.
Mimi sisi tunashukuru, sisi tupo tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida.
Ndio.
Tunashukuru kwa kuja kututembelea, kupata maoni mawili matatu juu ya mpira wetu, juu ya maisha yetu ya soka na yanayojiri kwa ujumla.
Ndio.
Basi Mungu akitubariki siku ya leo, tukipata nafasi hii tulioipata, tutoe mchango wetu kile ambacho tunaona kinafaa, labda wadau nao wanaweza wakakisapoti au wakakitolea maoni.
Naam, inshallah. Tupo na mzee George. Kikubwa kilichotuleta ni swala ambalo linaendelea. Michezo miwili iliyopita ya Simba wa kwanza fainali ameweza kupoteza bao moja bao 2-0 kule Berkane, lakini hapa nyumbani bao 1-1 ikaweza kumfanya kukosa kombe, lakini wakacheza mchezo mwingine wa ligi kuu baada ya kukosa hilo kombe dhidi ya Black Star ambao kesho wataingia dimbani pia dhidi ya Black Star huko huko Liti. Kwa namna Simba wanavyoenda, unaona Simba msimu huu wana nafasi ya kuchukua hata kombe moja?
Kwanza niseme mara mwisho tulipoongea niliwaambia kwamba Simba wamekutana na timu ngumu kwenye fainali, tofauti na El Masry, sijui tofauti na nani wale Stellenbosch, lakini wamekutana na timu ngumu, na ndio maana unakuta mchezo wa mwanzo Simba kule kwao Berkane wangeweza kufungwa hata goli 5, lakini bahati nzuri wakafungwa goli 2, au bahati mbaya tuseme.
Ndio.
Na mchezo wa marudiano nilisema wale watakuja na mbinu za uchezaji, watawaacheni mpira mcheze nini nini, lakini niipongeze Simba kwa kiasi fulani kwa mechi ya marudiano kule Zanzibar. Simba walionyesha mpira mzuri, japokuwa strategic planning ya Berkane ilikuwa kuacha nani mwenyeji acheze ili game iende pacha inawezekana, lakini Simba kile kitendo cha kupata goli moja ndani ya dakika 16 17 kile kwa kweli kilileta hali fulani ya moto ya morali mzuri, na nilifuatilia ule mchezo kwa makini.
Ndio.
Simba aliprocess mchezo vizuri sana. Berkane walikuwa wanashambuliwa na mashambulio yalikuwa mengi, lakini nilikuja kuona ilivyofika dakika 30 baada ya Simba wakiwa wanaongoza goli moja, walivyoenda ile cooling break, ndipo nilipoona Simba wamerudi, ile mfumo wao uchezaji ukabadilika, wakaonekana kama kidogo wamechoka, focus yao ilipotea kabisa.
Ndio.
Sasa pale Berkane walianza kutawala mchezo, na Waarabu hawa kwenye mechi za fainali hizo ndo zinakuwaga mbinu zao. Wana wao kwanza walikuja sana huku, aidha kutafuta droni au kutafuta goli moja. Hata Simba wangewafunga goli 2, lakini walikuwa wanatafuta goli moja. Sasa watalipataje? Na ndio maana Simba ilivyotangulia, baadaye walivyopata lile goli sijui wakasema offside. Lakini siwezi, nasikitika kitu kimoja kwa mashabiki wa Simba na baadhi ya viongozi.
Ndio.
Wanaona lile goli la Mukwala, lile la offside, wao wanaona lile goli lilikuwa goli sahihi, na wakawamlaumu sana refari kwamba refari mbaya, refari huyo huyo ndio walio wafanyia Yanga ubaya. Lakini kipindi kile wanawafanyia Yanga ubaya, Simba walikuwa wanafurahia kwamba hivi lile goli lilikuwa sio goli, waliungana na refari kule South Africa. Lakini baada ya kupata na wao machungu, wakaona waungane na Yanga kwamba yule refa alikuwa mbaya, aliwafanyia Yanga hicho kitu.
Simba katika hizi mashindano ya nusu mpaka fainali, Simba amenufaika sana na VAR, referee assistant VAR ile. Wamenufaika sana. Utakumbuka mechi na Stellenbosch iliyocheza kule South Africa ambayo ilitoka bila bila.
Ndio. Bila.
Unakumbuka kwamba wale Stellenbosch walipata penalty mbili very clear, alafu zikaonekana sio penalty. Wakapata goli very clear, likaonekana sio goli. Hao hao Simba walikwenda kucheza na Berkane kule Berkane.
Ndio Morocco.
Walipata wale Berkane walikuwa wameangushwa kwenye penalty box. Kagoma kamvuta yule mchezaji wa Berkane pale kwenye box, ikawa VAR ikawasaidia. Wakaja wakapigwa goli lingine lilisemekana offside. Kwa hiyo hao walinufaika sana na hii video assistant referee, iliwasaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme hayo ndio matokeo ya mpira. Lakini tulitamani sana lile kombe libaki. Mimi ni Yanga Africa.
Ndio.
Kubaki kwa kombe ni kuleta heshima ndani ya nchi yetu. Na mimi ndio nilichokuwa nakiona. Najua wangeshinda, Simba wangeshinda lile kombe, japokuwa tungetukanwa sana matusi, tungesemwa vibaya sana, kwa sababu dalili za kutokana matusi zilionekana pale uwanjani. Mashabiki wengi wa Yanga unaona walipigwa, walitolewa nje, walichaniwa nguo, walipata majeraha, walionyesha. Sasa zile ni dalili ambazo zilionekana. Laiti wangelichukua hata lile kombe, shida ingelikuwa kubwa sana. Manake tusipasinge kalika. Lakini ni ndio mpira, sifa ingeendelea tu kupata nchi yetu, na hata rais wetu wa nchi Mama Samia angefurahia kwa sababu nchi tungekuwa wameiheshimisha. Sasa hayo matokeo yaliyotokea ni kwamba ni mchezo ulivyo. Lakini nataka nikuseme hata kocha Fadlu kwenye mahojiano yake hapa Tanzania au kule hapa Tanzania Zanzibar, nilimsikia akisema kilichowakosti Simba ni uzoefu wa wachezaji.
Ndio.
Asilimia kubwa mle wa wachezaji wa Simba hucheza zile fainali. Mimi nafikiri kuna mchezaji kama mmoja, nafikiri ni Ngoma peke yake. Nafikiri Ngoma. Siamini kama huyu Mpanzu ashacheza fainali mashindano kama hayajawahi, au kina Ateba sijui kina nani, kina Mkwala hawajafikia stage hiyo. Kwa hiyo ni huyo tu Ngoma amecheza mashindano ya fainali akiwa na AS Vita, akiwa na Esperance, hizo timu alizochezea, na mpaka akaja kuchezea Simba akapata medali zaidi ya 3. Kwa maana hiyo uzoefu, Simba utakumbuka walisajili wachezaji wapya, walibadilisha benchi la ufundi jipya, wakatoa wachezaji wengi, wakaingiza wachezaji wengi.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na slogan ya kusema wanajenga timu, lakini kwenye kujenga timu mimi naweza nikawapongeza, wamejitahidi, kwa sababu Simba hii tu ambayo tuko tunaiona tukasema inaweza isifike popote, lakini kidogo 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 kidogo, Waswahili wanasema nyatu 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 nyatu, wamefika finali.
Ndio.
Tunampongeza kocha Fadlu, nawapongeza hata wachezaji wa Simba wamejitahidi, lakini bado Simba inaonekana bado ina shida.
Ndio.
Hata ukiingilia kwenye ligi kuu michezo yake aliyocheza vipolo, umekuta kuna makando kando mengi.
Ndio.
Haya, mechi waliocheza juzi na Singida Big Stars, unakuta wale Big Stars wamenyimwa penalty mbili very clear, mtu anamkumbatia kwenye box, yule Shemalon Fondo amemkumbatia. Sasa mshika kibendera na linesman wake Elisasi walishindwa kutoa maamuzi. Sasa light ingelikuwa yale yamefanyika kwa upande wa Singida Stars, Big Stars kule, Simba wangepata penalty. Wangepata penalty. Lakini kwa sababu hizi timu zetu Simba na Yanga na timu kubwa, ndio unakuta maamuzi yanakuwa vile. Lakini sitarajii kabisa kwa mechi ya kesho Simba na Big Stars ya marudiano ambaye kwenye kombe la shirikisho Federation yakatokea kama yale, kwa sababu refari atakayechezesha nafikiri kaona labda apate maelekezo au awe na upenzi binafsi, kwa sababu hao marefari watu wengine tunawalaumu kwamba wamepata maelekezo labda na bodi ya ligi au na TFF. Hapana, watu wengine wa marefari ni wapenzi wa timu hizo, kuona timu yake ikifungwa hawezi kukubali. Kwa hiyo hayo yote yapo, kwa hiyo inawezekana ikatokea, lakini yuko refari bora kabisa kama yule nani yule wanamuita nani yule nani yule
Wabuga.
nani Arajiga.
Ajiga.
Arajiga angalii nani, hata kama red card mko wanne timu anawapiga wote. Uzuri wa Arajiga amesimama amenyoka.
Kwa hiyo mpira wetu ndio hivyo ulivyo. Mpira wetu bado, ligi yetu japokuwa ya 4 ya 5 sijui Afrika, lakini ndio hivyo. Na Berkane kwa kuchukua kikombe, maana amemtoa Simba kwenye point.
Ndio.
Simba amekuwa wa 5 sasa. Berkane amekuwa wa 4 ubora barani Afrika.
Ndio.
Kwa sababu Berkane alikuwa na pointi sijui 40 na kitu, Simba akawa na 40 alimzidi. Kwa hiyo Berkane amepanda, kaongeza pointi 5 pale. Amekuwa na zaidi ya pointi zaidi ya 53, kitu kama hicho. Kwa hiyo Berkane amekuwa timu ya 4 barani Afrika. All we know, mimi ni pongeze timu zote mbili. Berkane wameonyesha ukubwa wao, ni timu kubwa kwanza, imejipambanua kiuchumi na wachezaji bora, na hata Simba wamejitahidi na udogo wao, lakini kijina na kitaswira Simba naye timu kubwa. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri katika kipindi hichi chote.
Naam. Sasa kwa namna ya marefa walivyokuwa wanachezesha wanavyochezesha mechi za Simba wa nyumbani hapa, hii inaweza ikapelekea kuto kutafsiri sheria 17 ambazo zinaenda kuwa hukumu katika mashindano ya Afrika, nikimaanisha CAF.
Na ndio maana unakuta hivi laiti haya mashindano haya ya CAF marefa wetu ndo angepewa kibali wachezeshe, Simba angebeba ile kombe. Simba angebeba ile kombe. Hawa marefa hawa wetu hawa mnaita hawa sijui kina nani, wangechezesha hii mechi, Simba angebeba ile kombe. Wangetumia mbinu ya kila aina Simba, kwa sababu yale magoli labda walioshinda angekuwa magoli halali, zingetafutwa penalty, zingetafuta vitu vingi, zingetafutwa red card, unaona? Kwa hiyo hayo magoli yangeshinda, wangeshinda vizuri tu. Lakini sasa marefa wetu mimi sijui, najua elimu wanapata, maelekezo sijui wanatoa wapi. Ndio maana nasema hawa wanakuwa na maelekezo, na watu wengine sio maelekezo, watu wengine upenzi wa hizo timu zao.
Ndio. Okay. Kwa hiyo inawezekana hata Simba wasitoe hicho kiasi cha fedha, lakini marefa tu kwa upenzi wao.
Marefa wakati wengine wenyewe, mfano mimi hapa ni Yanga Africa, alafu nakuwa refa. Hivyo nitakubali kweli timu yangu idhalilike? Lakini kama nafuata maadili ya kazi, yani lazima nisimame kwenye mstari. Wapo marefa wanaosimama kwenye mstari. Wewe unafikiri yule Arajiga hana timu? Unaweza kukuta Simba yule au Yanga. Lakini watu wengine Yanga aliwanyonga pale, akampa Baka red card, akampa na nani na magoli yalikuwa halali. Kwa hiyo inatakiwa usimame. Wenzetu wazungu wanaweza wakapenda timu zao, lakini wanasimama kwenye weledi wa kazi zao. Shida yetu sisi tuna ujinga ujinga, rushwa rushwa, nini. Unaweza ukakaa mahali ukasema mtu akakuahidi fanya hivi na hivi, kuna fungu lako, na maisha ya Tanzania ni magumu. Unajua maisha ya Tanzania ni magumu. Hata vipato vya marefa ni vigumu. Unaweza kana anachezesha mechi anapata 300,000. Ameenda Mbeya au Mwanza au wapi. Lakini akiambia hivi kuna milioni 10, wewe unategemea nini? Wakati nyumba hajapiga bati. Unategemea nini? Lazima atachukua hela. Sasa sisi tunatakiwa shirikisho vile vile na bodi ya ligi waboreshe maslahi ya marefa hawa ili waepukane na tamaa, kwa sababu vitu vingine vinachangia sana. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Sisi nchi yetu ya Tanzania ni tofauti na Zambia na Zimbabwe. Unajua si Tanzania inaweza ikafanana kidogo labda na Kenya, kuna Gor Mahia na FC Leopard. Kuna watu wapenzi wa Gor Mahia, kuna watu wa FC Leopard. Kama ilivyo sisi hapa Simba na Yanga. Lakini kwa Tanzania imekuwa kubwa sana. Mtu akiwa Yanga unakuta mpaka na familia, watoto, mama Yanga. Mtu akiwa Simba, watoto, wajukuu Simba. Yaani imeingia kwenye damu. Unaona? Mfano mimi hapa nina watoto wangu pale. Nina watoto wanne, lakini unakuta hivi wawili Simba, wawili Yanga. Na mimi hawa hawanisumbui, ni utashi wao na mapenzi yao. Sasa hayo yapo kabisa, ya upenzi, ya kupambania timu. Anaweza kafanya vile na viongozi wakaona katusaidia, wanajua Simba mwenzao wakamwita akamwambia bwana tunakushukuru, kabaasha haka hapa. Basi maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Naam, sasa tutoke katika swala hilo, tupate kwenye swala lingine ambalo sasa hivi limekuwa limeibuka kwamba kuna baadhi ya vilabu vinataka kugoma, kwamba wanaona TFF kuna baadhi ya sehemu wanashindwa kutenda haki na kutafsiri.